Juma Mnwele, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa ya Lindi. Kama ambavyo mnafahamu, jana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alitoa matokeo ya uchaguzi ambayo tulifanya tarehe 27. Matokeo ambayo yalitolewa jana yalikuwa ni ya ujumla. Sasa sisi wasimamizi wa uchaguzi tunatoa matokeo haya sasa kwa maeneo yetu ambayo tumefanyia uchaguzi. Katika manispaa ya Lindi matokeo ya uchaguzi ni kama ifuatavyo. Katika nafasi ya mwenyekiti wa kijiji tulikuwa tuna vijiji 47 na Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa vijiji vyote 47 sawa na asilimia 100. Katika nafasi ya vitongoji, vitongoji vilivyoshindaniwa ni 236. Chama cha Mapinduzi kimeshinda vitongoji 232 sawa na asilimia 98.3. ACT Wazalendo wameshinda vitongoji viwili sawa na asilimia 0.84. CHADEMA wamepata viti kimoja sawa na asilimia 0.84 na CUF wamepata viti kimoja cha kitongoji sawa na asilimia 0.4. Katika wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko ambako tulikuwa tuna nafasi 593, CCM wameshinda nafasi 593 sawa na asilimia 100. Na katika wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake tulikuwa na nafasi 376 na hapa Chama cha Mapinduzi CCM wameshinda nafasi zote 376 ambayo ni sawa na asilimia 100. Sasa kwenye nafasi ya wenyeviti wa serikali za mitaa, manispaa ya Lindi tuna mitaa 117. Chama cha Mapinduzi imeshinda mitaa 113 sawa na asilimia 97.7 na ACT Wazalendo wameshinda nafasi 4 ambayo ni sawa na asilimia 3.4. Katika ngazi ya wajumbe wa kamati za mitaa kundi mchanganyiko ambazo tulikuwa na nafasi 351, Chama cha Mapinduzi wameshinda nafasi 343 sawa na asilimia 97.72 na ACT Wazalendo wameshinda nafasi 8 na sawa na asilimia 2.27. Katika wajumbe wa kamati za mitaa kundi la wanawake ambapo tulikuwa na nafasi 234, Chama cha Mapinduzi wameshinda nafasi 227 sawa na asilimia 97 na ACT Wazalendo wamepata nafasi 7 ambayo ni sawa na asilimia 2.99. Hivyo basi kwa ujumla wake matokeo haya, nafasi ambazo tuligombania zilishindaniwa za uongozi kwa manispaa ya Lindi ni nafasi 1954. Kwa ujumla sasa CCM Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 1931 ambayo ni sawa na asilimia 98.82. ACT Wazalendo wameshinda nafasi 21 ambayo ni sawa na asilimia 1.7. CHADEMA wameshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.10. CUF wameshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.05 na chama cha CHAUMAa, NCCR MAGEUZI na TLP hawakupata nafasi yoyote, kwa hiyo sawa na asilimia 0.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.